Tanzania. Naitwa Teacher Black, the man of literature unaweza kaniita pia. Natokea Black School of Linguistics and Literature tuliyoko mkoani Dodoma hapa hapa mjini. Naomba nikukaribishe rasmi katika darasa la fasihi, kipindi maalum ambacho kinakupa nafasi ya uchambuzi wa vitabu, na maanisha novel, plays pamoja na poems. Namaanisha ni riwaya, tamthilia pamoja na mashairi katika vipindi tofauti tofauti ama level tofauti tofauti. Namaanisha all level pamoja na advanced. Sijawasahau walimu wa masomo haya, lakini pia wanafunzi wote wa level ya chuo kikuu ama vyuo ambao wanachukua somo la literature. Ni kipindi maalum ambapo kinakufanyia uchambuzi wa vitabu na kukusimulia pamoja na kutafsiria nini kilichopo katika vitabu hivi. Imekuwa ni changamoto kubwa kwa wanafunzi wengi wa shule za sekondari na hata vyuo pia. Basi Teacher Black kwa kutumia nafasi hii leo na kupeleka moja kwa moja katika uchambuzi wa kitabu kinachoitwa Passed Like a Shadow. Passed Like a Shadow, hii ni novel ama hii ni riwaya ambayo imetungwa mnamo mwaka 2005 ikichukua mandhari ya jamii ya watu wa Uganda ama Uganda, ambapo Passed Like a Shadow imebeba maudhui makubwa kabisa ya swala zima la HIV AIDS. Na katika kitabu hiki mtunzi na mwandishi si mwingine anaitwa Bernard Mapalala, ni Mwafrika mtunzi ambaye ameamua kuigusa jamii ya Kiafrika kwa kupitia nchi ya Uganda katika tatizo kubwa la virusi vya ukimwi pamoja na ukimwi. Kitabu hiki kina sura 10 na leo nitakufanyia uchambuzi sura kadhaa, na katika episode inayofuatia pia utapata nafasi ya kujifunza nafasi kubwa zaidi ya sura zingine zinazofuatia. Na moja kwa moja bila kupoteza wakati, naomba nikusimulie na huko nikikuchambulia kwa uyakinifu kabisa na umaana wa moja kwa moja nini kilichoandikwa katika lugha ya Kiingereza, nami nitakuletea katika lugha ya Kiswahili. Katika sura ya kwanza tunaambiwa Adieri anarudi nyumbani akiwa amelewa. It opens with a conflict between Adieri and Atwoki. Here Adieri comes back from alcohol. Hapa tunaambiwa Adieri anarudi nyumbani akiwa amelewa, na katika kulewa kwake basi wanaye wanasikia zile kelele. Sasa katika kusikia zile kelele anakwambia because of being great hurry he finds himself bumping unknowingly into his sister Aboki. This causes rare meat and the matoke rice and the soup scattered all over the place. Ah ha ha ha, Adieri daddy says. Tunaambiwa katika hiki kitabu ile sura ya kwanza, wakati Adieri anasikika anaingia nyumbani akiwa amelewa, moja kwa moja mwanaye Atwoki ambaye alikuwa ni kijana mdogo akasikia sauti na kelele za baba yake, ambapo zikamshtusha na kumshangaza. Akanyanyuka haraka haraka kukimbia. Wakati anaondoka sehemu alikuwa amekaa, akampamia dada yake ambapo alikuwa akileta chakula kwa ajili ya baba yake. Tunaambia chakula hicho kilikuwepo na ndizi kidogo ambacho imeandikwa matoke, lakini pia kukuwepo na nyama. Basi chakula hicho kikamwagika chini. Baba yake baada ya kushuhudia tukio hilo akashangaa. Tunaona hapa msanii katumia onomatopoeia, yaani tanakari sauti. Adieri akasema ah ah ah, kuonyesha kwamba amekasirishwa na hicho kilichotokea. Basi ni nini kilichotokea? Mr. Adieri akamchukua mwanaye akaanza kumwadhibu. Anaambiwa daddy gives Atwoki a classic slap in his face. Tunaambiwa na msanii Mr. Adieri alimtandika kibao maalum ama murwa mwanaye. Hapa tunatumia lugha ya kifasihi, tunaita literariness, ambapo msanii katumia mtindo fulani wa lugha, kaweka mubaraga ama katia chumvi. Hakuna classic slap, yani hakuna kibao murwa, yani kibao ambacho maridadi. Kibao chote kile ukipigwa lazima utaumia. Kwa hiyo yeye hapa msanii katumia lugha ya kupamba kazi yake ama kile alichotaka kukimaanisha. Kipindi hiki yanatokea haya nyumbani, mke wake Adieri hakuwepo. Anaambiwa Amoti is away from home. She spends more than an hour just gossiping against her wife, little shopkeeper, whom she intensely hates and jealous of it. They laugh and laugh with her friend Aboli. She's seen with a jerrycan of drinking water. Tunaambiwa Amoti ambaye alikuwa ni mke wake na Mr. Adieri. Kumbuka Mr. Adieri ndio anabeba dhima ya kitabu pamoja na mwanaye Atwoki. Lakini Mr. Adieri ana mkewe anaitwa Amoti. Sasa Amoti hayuko nyumbani muda huu na yuko huko kwa jirani akipiga story. Kumbuka alikuwa ameenda kufata maji na akiwa na mtungi wa maji ya kunywa akawa anapiga story tu na rafiki yake hapo jirani, umbali kidogo kutoka nyumbani kwake. Nini kinafanyika hapa? Msanii alijaribu kutuonyesha swala zima la irresponsibilities. Wamama wengi husahau malezi ya familia yao na kwenda nje na familia kupiga tu story. Kwa msanii hapa akatukumbusha namna gani wakina mama pia huweza kusababisha changamoto hizo.
Basi wakati Mr. Adieri akimwazibu Atwoki, mama yake tayari akawa ameingia hapo ndani. Katika nini kilichotokea hapa? Mara baada ya Amoti kuona mwanaye anaadhibiwa, basi naye akamvaa mumewe. Tunaambiwa na msanii, she walks towards him as fierce as a lioness. Tunaambiwa Amoti akamvaa mumewe kama simba jike lisiloogopa. Sasa msanii katumia hapa kitu kinachoitwa simile. Simile ni tamathali ya semi ambayo inakuwa inaunganisha, inalinganisha vitu viwili ambavyo vinaweza tofauti kwa kutumia kiunganishi. Kwa simile is simple comparison of two entities by using conjunction. And here the writer have been using the so-called as as a conjunction. Kwa aliposema she walks towards him as fearless as a lioness, hiyo tayari ilikuwa ikionyesha kitu kinachoitwa simile. Lakini sambamba na hivyo, yule mama wakati anagombana na mumewe yalitoka na maneno makali, akasema I really regret I have married a pig, a pig, I have married a pig. Kwa kuna maneno anasema kwa hasira akiyarudia rudia kuonyesha msisitizo kwamba kachukizwa na hicho kitu. Kwa basi katika mgomvi huo tunaona hapa moja ya dhamira nyingine ambayo ni conflict. Conflict between Adieri and Amoti, kwamba Amoti na Adieri wameingia kwenye mgogoro kwa sababu Mr. Adieri anampiga mwanaye ambaye ni Atwoki, na tunaona pia mama anaingilia kati. Dhamira nyingine unayopata hapa ni kwamba kuwa family care. So Amoti anajaribu kulinda na kutunza familia yake. Kumbuka tupo katika sura ya kwanza, na ni nani anakupatia simulizi hili? Si mwingine ni Teacher Black. Kitabu kinaitwa Passed Like a Shadow, kikiwa kinatoka katika jamii ya Uganda mwaka 2005. Dhima kuu ni ukimwi. Basi ikikutoka katika sura ya kwanza na kupeleka katika sura ya pili moja kwa moja, chapter 2. Katika sura hii ya pili kuna nini tunajifunza? Ewe mwanafunzi wa form 1 mpaka form 6, hata wewe mzazi pia unajifunza. Twende tutazame ni nini kimetokea katika hii sura ya pili. Tunaambiwa ilikuwa ni siku ya Jumapili. One Sunday morning Atwoki is outside the home place enjoying the sight of Rwenzori. Katika Jumapili hii tunaona Atwoki akiwa anacheza. Kumbuka kijana Atwoki alikuwa bado ni mdogo sana. Kwa katika kucheza cheza kwake akawa amemuona dada yake ambaye anaitwa Vicky. Ambia Vicky is a cousin coming back with a stranger walking her side from Kitagwenda. Kwa hapa tunakuja kuona Vicky ambaye alikuwa ni binamu yake na Atwoki. Kumbuka Mr. Adieri alikuwa na dada yake. Kwa mara baada ya dada yake kufariki akawa amemwachia mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Vicky. Kwa Vicky alikuwa ni mtoto wa dada yake na Mr. Adieri ambaye Atwoki sasa anamuita dada, yani binamu. Kwa baada ya Atwoki kuwa amemwona dada yake akitembea taratibu kurudi nyumbani, alikuwa na bwana mmoja ambaye ni sura ngeni kabisa. Katika ugeni huu bwana Atwoki anatamani kufahamu yule ni nani na ameenda pale kwa ajili gani. Lakini kumbe in fact pale tunamuona tayari Vicky alikuwa amepata mchumba, na hapo ilikuwa ni safari ya kwenda kumtambulisha kwa wazazi wake, yaani kwa mjomba wake ambaye ni Mr. Adieri. Ni nini kinatokea? Endelea kuwa na mimi moja kwa moja. Tunaambiwa Vic meets a man who owns a garage in Kamwenge. The man said that he loves Vicky very much and he wants to marry her. Vicky agrees to proposal because the man is rich. She also wants to get away from Adieri's tyrannical regime. Moreover, she wants to teach a short Amoti lesson by getting away from Adieri's home. The man is called Akena Opoloti. Basi katika kitabu hiki tunaambiwa Akena Opoloti alikuwa ni mchumba mpya kabisa wa Bi Vicky. Kwa Vicky alipata mchumba mpya, na kijana huyu tunaambiwa alikuwa anamiliki gereji yake. Katika gereji yake hii huko katika sehemu moja inaitwa na katika mazingira ya nchi aliyokuwa akiishi hapo nchini Uganda. Sasa Akena Opoloti kwa sababu alikuwa ni tajiri na akaamua na akawa yuko tayari kumwoa Vicky, basi Vicky akachukua nafasi hiyo kumpeleka kumtambulisha kwa wazazi. Ni nini kinatokea? Basi wanapofika nyumbani, katika sura hii ya pili tunaambiwa walipofika wakapokelewa, lakini shangazi yake na Vicky ambaye alikuwa anaitwa Amoti, mke wa Adieri, akashangaa kumwona kwa nini amekuja na mwanaume. Kushangaa kwake kule akamwambia kuna jambo zuri nimeleta leo, natamani mnisikilize.
Basi Bi Amoti akaamua kwenda ndani kumuita mmewe. Wakati anamuita mmewe, Adiel keep asking more questions. Tunaambiwa Adiel akawa anauliza maswali. That is fine. Have you ever greet him? Naambia what has the visitor come to do? Je, huyo mgeni kaja kufanya nini? Kwa hiyo Adiel akawa anauliza swali, mgeni kaja kufanya nini? Lakini haishii hapo, akawa anauliza pia have you ever greeted him? Je, umemsalimia? Kwa hiyo Adiel akawa anamuuliza Amoti ambaye amekuja kutoa taarifa kwamba kuna mgeni. Basi yule mama ambaye ni Amoti akajibu nangwa. Nangwa ni neno la Kiganda ambalo linamaanisha no. Katika nchi ya Uganda kuna moja ya kabila inaitwa Rutoro. Rutoro hii ni moja ya kabila inayopatikana katika nchi ya Uganda. Kwa hiyo wakisema nangwa maana yake hapana. Na hiki ni nini? Msanii hapa akatumia kitu kimoja kinachoitwa archaism. Archaism ni utumizi wa lugha mbili katika kazi moja ya fasihi, ama kwa lugha nyingine tunaita barbarism. So barbarism is a state of using two languages within the same text. Here msanii wetu amejaribu kutumia lugha hizo mbili katika katumia Kirutoro, yani moja ya kabila iliyoko katika nchi ya Uganda, lakini pia akatumia Kiingereza. Kwa neno nangwa ilikuwa ni fundi tu wa msanii katika kufanya kazi yake ya fasihi iwe nzuri zaidi. Huu ndio ufundi tunaozungumzia katika fasihi. Fasihi ni dawa, unaambiwa. Endelea kuwa na mimi. Lakini pia basi katika mazungumzo, baada ya kuwa ameambiwa kuna mgeni, Mr. Adieli akaja sebuleni kuzungumza nao. Akamuuliza kwanza, what is his name? Baada ya kutambulishwa na Vicky kwamba nimeleta mwenzangu huyu, nimekuja zungumze naye, lakini pia amekuja kwa ajili ya kujitambulisha, nataka kunioa. Vicky akamtambulisha akasema his name is Akena Opoloti. Jina lake anaita Akena Opoloti. Nakwambia Adiel responds to his astonishment that he comes from far away. Amoti exclaims that he is Munyamanga, a Rutoro word which means a person who does not belong to Rutoro people. Basi baada ya kuwa ametambulishwa kwamba huyu anaitwa Akena Oporoto, ametokea kwenye jamii inayoitwa Palisa. Kumbuka kuna jamii mbili hapa. Kuna jamii ya kwanza ambayo ni Palisa ambapo anapotokea Akena Oporoto, lakini pia jamii ya pili ni ya Lutoro, yani ya wanakabila wa Lutoro. Sasa katika kabila hili la Lutoro walikuwa na tabia ya ubaguzi, mtoto wao alikuwa haruhusiwi kuolewa na jamii nyingine. Kwa kupitia kipindi hicho basi hapa tunapata kujifunza nini? Ni kwamba kuna ubaguzi kwa sababu tu baada ya Mr. Adieli kuambiwa huyu kijana ametokea kwenye jamii ya Pilsa, ya Palisa, basi yeye akasema hapana, huwezi kumwoa binti yangu kwa sababu wewe unatoka kabila jingine na binti yangu ni kabila jingine. So what we get here is just a tribalism, yaani ubaguzi wa rangi, jambo ambalo si zuri kabisa katika jamii yetu. Lakini msanii alikuwa analenga nini? Kuigusa jamii ya Mwafrika. Sambamba na hivyo anatuambia akamwambia kwamba huyu mwanaume sisi tunamuita ni Munyamuhanga. Munyamuhanga kwa kikabila ya Rutoro maana yake ni mwanaume ama mtu kutoka katika jamii nyingine. Sasa kutoka kwake katika jamii nyingine, what you learn here ni hicho nilichokwambia hapo mwanzo kwamba wanambagua. Kwa hiyo binti Vicky akasikitika sana na ikamuuma, akasema I'll never consent for my daughter to be married to Munyamuhanga. Suppose they eat people in Parisa, what are you going to do? Vicky cries as she sees her luck slipping through her finger. No, auntie, Amoti, he lives in Kamwenge. He says he shall live in Kamwenge. Unaona? Basi katika mazungumzo haya Amoti naye akawa anamkandamiza binti yake, yani mpwa wake. Akamwambia huwezi kuolewa na mtu kutoka katika jamii nyingine ya Palisa. Mtajuaje kama watu wa Palisa wanakula watu na wewe ni binti yangu na nikupeleka huko, maana yake nitakuwa nimekuangamiza. Kwa hiyo akamwambia hapana, ni kwamba usifanye hivyo shangazi. Watu wa huko ni wema na wacheshi tu kama watu wengine. Unaona? Lakini pia akamwambia huyu ni mtu ambaye ametoka Palisa lakini anaishi Kamwenge, jamii ambayo ilikuwa ni karibu. Basi Mr. Dieli akaingilia kati mazungumzo akamwambia, shut up of you boss. I am the only person who puts trousers in this room. I am the one who makes decision. This is what I've decided. I don't care who marries Vicky, whether it's a person, a cow or a donkey. All what I want is a dowry. I'll fix the bride price and this man will carve it out. Once they settled it, then I'll have no objective. You can tell that you are Munyamuhanga. Kwa hiyo bwana Bwana Adieli sasa anaingilia kati mazungumzo hayo. Mwanzo alikataa binti yake asiolewe, pamoja na mke wake Amoti akawa hataki binti yao alewe na mtu kutoka katika jamii nyingine. Lakini mwisho wa siku tunakuja kuona Amoti, amini Mr. Adieli anabadili maamuzi na kusema mimi ndo baba mwenye nyumba na mimi ndo mwanaume pekee anayevaa suruali humu ndani. Sasa nitatoa maamuzi no matter, bila kujali kwamba anayekwenda kuoa ni ng'ombe, ni mtu, hata kama ni punda, ili mradi ninachokihitaji ni kwamba nataka kuona binti yangu kaolewa. Nitapanga mahali ambapo mahali hiyo itakwenda kuendana na kiasi ambacho nitakuwa nimekipanga. Basi tunakuja kuambiwa hapo, msanii wetu anatuambia Mr. Adieli anaamua kupanga mahali sasa, na posa ambayo anapewa tunaambiwa kwamba 15 heads of cattle including 3 bulls. Akatuambia anahitaji ng'ombe 15 ambao watatu lazima wawe madume. Akasema anahitaji ng'ombe wanane, yani 8 goats pamoja na shilingi 50,000 kwa ajili ya kutengeneza ama kuvaa ama yale makoti ya magome, naita magome ya mti. Katika jamii za kale walikuwa wazee wetu wakivaa jamii ya nguo fulani hivi za kiasili. Pamoja pia akahitaji shilingi 15,000 kwa ajili ya kununua mkongoji wa babu wakati akiwa anaenda kunywa pombe au akiwa anaenda mtoni. Kwa kumbuka hapo tunazungumzia the issue of bride price, mahali ama posa. Ng'ombe 15, watatu madume, mbuzi 8, kiasi cha shilingi 50,000 kwa ajili ya kununulia vazi, shilingi 50,000 za Kiganda, lakini pia shilingi 15,000 kwa ajili ya kununua mkongojo wa babu. Hiyo ni katika sura ya pili ambapo makubaliano hayo sasa ya mahali yanakwenda kufanyika. Lakini yule bwana baada ya kuwa ameambiwa kiasi hicho cha fedha hakuwa tayari kulipa kiasi hicho cha fedha. Akamwambia siwezi kulipa kiasi hicho cha fedha kwa sababu ni kikubwa mno. Akamwambia it is a very long time in tiring procedures both sides argue on the bride price. Basi pande zote mbili zikawa zikiendelea kubishana kuhusu swala zima la mahali. Tunajifunza nini na tunapata nini hapa? Kuna kitu kinachoitwa discussion on the family matters. Muda mwingine tunahitaji kujifunza maamuzi katika swala zima la kifamilia. Mwandishi Bernard Maparala katika novel hii ya Passed Like a Shadow anatuelezea ni namna gani. Tunaambiwa Kena is ready to pay the maximum of 2 cows only. Sasa huyu anayetaka kwenda kuoa kaambiwa ng'ombe 15, na yeye akasema uwezo wangu wa kulipa kiasi cha mwisho kabisa ni ng'ombe wawili tu. Adieli is adamant and finally gets angry with them. Perhaps you don't have the garage after all. I don't want the Munye Muhanga. He is a foolish fellow. He wants to marry in my house for free of charge. Tunaambiwa katika hii kitabu Mr. Adieli akakasirika, akasema wewe unasema una gereji, una fedha, na kwa nini unashindwa kulipa kiasi cha fedha ambacho nimekutajia? Kwa hapa tunapata kujifunza nini? Anatumia brutal ama brutality, anakuwa mkorofi ama mkatili. Ametumia harsh language, akamtukana, he is a foolish fellow, kwamba yeye ni mpumbavu, kwa nini anajiita na gereji na anashindwa kulipa kiasi hichi kidogo cha mahali? Naona basi, na unataka kuoa mwanangu kwa bei ya bure kabisa, haiwezekani. Kwa Mr. Adieli akawa amemfukuza. Ambia Adieli Vicks informed the negative outcomes of the talks. She's angry with her greed uncle. She's also relay hates Amoti. Basi tunaambiwa Vicky baada ya kuwa amenyang'anywa tonge lake mkononi, ikamuuma sana na ikamsikitisha sana, kwa sababu akakosa nafasi ya kuchumbiwa na kuolewa. Kumbuka hiyo ilikuwa ni sura ya pili, nami Teacher Black sina budi kukuhamisha katika sura hii ya pili nikupeleka katika sura ya tatu.